Mtazamaji wa Carrymastory TV, hapa tupo katika wilaya ya Kilosa. Ni wilaya ambapo ipo katika mkoa huu wa Morogoro, na eneo hili pia taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba kuna mama mmoja ambaye yeye amekutana na tatizo ambapo yeye amejifungua mtoto na mtoto huyu inasadikika kuwa ana tatizo, na tatizo hili ni kwamba yeye amezaliwa hana jinsia hata moja, yani hana jinsia ya kiume wala hana jinsia ya kike. Sasa tupo katika eneo hili la Dumila kuzungumza na mama, na safari hii tumekuja na mmoja kati ya watu ambao pia kwa namna moja ama nyingine yeye ameguswa kwa namna yake, na yeye ameona tu taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii. Tukaja naye moja kwa moja kuzungumza na mama na kuweza ambavyo tunaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Mama yeye dada yetu anaitwa Katibu wa Umbea, lakini pia jina lake lingine unaweza kumuita Gladness. Yeye Gladness amekuja kutoa msaada kwa namna yake, na tutazungumza na mama, atatuelezea kuhusiana na hali halisi na yeye anaishije na msaada gani ambao ameweza kupata katika msaada wa awali naozungumzia. Yeye ameweza kupata msaada wa awali kwa namna gani na watu gani ambao pia wameweza kumsaidia, na je, anaishije na mtoto huyu ambaye yeye amezaliwa hana jinsia hata moja. Sasa tupo na katibu wa Umbea almaarufu, lakini pia Gladness atazungumza na tutazungumza naye pia, tutazungumza na mama pia, tuone ni jinsi gani ambavyo yeye anaweza kumsaidia. Na wewe Mtanzania ambaye pia unatazama kupitia Carrymastory TV, unaweza kumsaidia kwa namna gani? Karibu mtazamaji, tuweze kuzungumza na mama yetu ambaye yeye amekutana na matatizo haya, lakini pia tutazungumza na katibu wa Umbea. Karibu. Ni kilomita kama 248 hivi kufika katika eneo hili la Dumila. Tupo sasa nyumbani na kwa mama huyu ambaye pia yeye amekutana na tatizo hili, na safari yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa hii, na bahati nzuri sasa kama nilivyozungumza pale awali, tuko na mtu ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine ameguswa mpaka safari yetu kuja naye kwa mama yetu. Mama, pole sana na hili tatizo ambalo pia limekupata.
Asante, nashukuru.
Labda kwa Mtanzania ambaye pia anaangalia sasa hivi, kwa majina unaitwa nani na ni mkazi wa eneo hili la Dumila au umetokea sehemu nyingine?
Kwa jina naitwa Asia Mhando au Hajiri Mhando, mwenyeji wa Dumila hii.
Ni mzaliwa wa hapa hapa pia?
Mzaliwa ni mzaliwa wa Berega.
Berega. Umekulia huko, umesoma huko huko? Umeingia kwenye familia labda mwaka gani kama una kumbukumbu nzuri?
Mwaka sahau, nimesahau.
Muda mrefu.
Muda mrefu.
Labda kwa Mtanzania ambaye pia anaangalia sasa hivi, una watoto wangapi labda, na umezaa na huyu huyu bwana ambaye pia umezaa naye mtoto huyu au vipi?
Mimi nina watoto 8. Watoto wengine baba alikufa.
Ni wangapi mzazi wa mwenzako ambaye ulizaa naye mtoto wa kwanza? Mtoto wa kwanza?
6.
Watoto 6. Huyu mzee ambaye pia uko naye watoto wangapi?
Wawili. Ndio Furaha na huyu Jackson.
Labda Mtanzania sasa hivi anakutizama, tuelezee tatizo hasa ni nini, kwa sababu na imani kwa imani yake pia anaweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine.
Mzee wapi kwanza?
Tuelezee labda mtoto tatizo lake, tumekwisha zungumza na labda muelezee hasa kwa namna moja ama nyingine.
Nilipozalia, naweza nilikozaa. Nilimzalia Asante Joseph Roma. Nikamzaa mtoto alikuwa na tatizo kama hili. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana. Nikamzaa mtoto ndo akatokea na tatizo kama hilo. Nikaambiwa hapa, nikapewa ushauri, nikamwambiwa huyu mtoto inabidi mpeleke mkoani. Wakishindana pale mkoani watakwambia. Sasa kwenda pale ndo nikaenda pale, wakamwangalia, wakasema hii tatizo hili haiwezekani, naona iende mbele huku Muhimbili. Mimi naangalia na uwezo wangu nimeshindwa. Ndo nikajaribu kuingia ofisini.
Ofisini wapi?
Dumila Juu kwa Salumu Nyamunga hapo. Nikamlalamikia tatizo kama hili, ndio kanipa karatasi ya mwezi mmoja.
Karatasi kwa ni ya nini ya mwezi mmoja?
Niombe makanisani Pamoja msikitini, ukiona mtu ana uwezo hivi unamwambia ili akuchangie upate hata kidogo uende nani hospitali. Ndo nikajaribu nikashindwa.
Yaani unamaanisha kwamba baada ya kujaribu ukashindwa, haukupata msaada wowote?
Sikupata msaada wote, si msikitini wala makanisani. Zaidi ya kanisa nalo swali mimi. Ndo akanipa 21,000. Nyumbani bega wametuma 18, jumla ni 39. Sasa kuja kuangalia kwenda kule sina nauli tu. Nimebaki nimekaa naye tu na mtoto. Mpaka sasa hivi mtoto ana miezi 8. Ndio hivyo sasa, akianza kunya choo kikubwa kinatoka cha kwanza kingi, cha pili, cha mwisho mwisho ndio kuna nyama pale inatoka.
Kinatokea sehemu gani?
Hilo ni nyama. Ukule kule kwenye choo kikubwa kule. Navyo kama kumalizia. Alafu pale kwenye choo kidogo ndo mkojo utamwona karoana. Kana karoana tu. Nambadilisha. Na zaidi ndio hicho kifua tu kinachombana sana. Niambiwa ukiona hivyo kimbilia kwenye hospitali za serikali karibu karibu ili kumpatia mtoto tiba.
Kwa mazingira ambayo pia nakuona unaishi hapa ni mazingira ambayo pia sio rafiki, hasa kwenye swala la usafiri. Na mtoto anapokuwa anapata tatizo labda unafikaje kule kwenye huko ambako unataka ufike?
Kuhusu
Kwenda kupata matibabu ya mtoto. Yaani mtoto anapokuwa anapata tatizo kama hilo unaambiwa bwana nenda hospitali, wewe unafikaje eneo husika?
Naenda tu serikalini. Ningeenda serikalini nikwambia
Kwa usafiri gani?
naenda tu wa mguu, saa nyingine za baskeli naenda kutafuta huko. Kutafuta vikuni tupate kula. Sasa saa nyingine mimi naona sasa nyingine ndani hakuna kitu. Inabidi namwambia mwenzangu mimi ngoja nikanyage. Nakanyaga hospitali serikalini. Nikishindwa kule njia panda, saa nyingine naenda hapa kwa China. Nikipata dawa narudi. Ndio usafiri nio nao. Siku mwenzangu kapata kidogo, mtu anakuja kusindikiza na nikimbiza mara moja. Saa nyingine ananiacha kule kule, yeye anarudi, anawahi kukata vikuni ili apate kuuza. Maana anapokata kuni akakate vikuni aje akatembeze ndio tupate kula.
Ndio mzazi mwenzako shughuli yake ni hiyo kabisa.
Ndio hiyo tu.
Hapa ni nyumbani kwenu na ni sehemu ambayo pia ni ya kwenu.
Sehemu sio ya kwetu.
Sehemu ya nani?
Ya Sadiki.
Ni nani sasa Sadiki?
Sadiki anakaa hapo Ibungo hapo mashambani hapo. Ndo anakaa hapo hapo.
Kabla ya kukaa hapa mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi shamba huko Mnyacha huko.
Ni sehemu ya kwenu au ni ya nani?
Nilikuwa naishi tu kwa shamba ambalo la mume wangu ambalo aliachaga. Ndo nilikuwa naishi hapo hapo. Ndo mwezi wa 7 ndo Sadiki akasema hivi, njooni mkae huko sasa na watoto huko. Saa nyingine kuumwa nini. Nikaja kukaa hapa.
Hiyo mtoto baada ya kuonekana na tatizo hili, ulijaribu labda kuwahusisha ndugu wa karibu ambao labda familia yako, dada zako, kaka zako waweze kusaidia?
Niliwaambia ndugu zangu ambao ni wadogo zangu, wa kaka zangu, pamoja hata na mama yangu, wajomba zangu, wakasema kweli tungesaidia hili tatizo, lakini kutokana na hali yenyewe utatusamehe.
Unamaanisha kwamba hali yenyewe ni hali ya namna gani?
Ngumu, hali yenyewe ngumu.
Mtazamaji, hali iko hivyo kama ulivyosikia mama ameeleza kuhusiana na tatizo la mtoto. Tatizo ni kubwa, na safari hii nilikwambia kwamba hatuko peke yetu, tumekuja na katibu wa Mbeya ama Gladness ambaye yeye kwa namna moja ameguswa. Gladness, labda kwa mtazamaji sasa hivi ambaye anatuangalia, hizi taarifa ulizipata wapi?
Nilizipata mitandaoni.
Mpaka tunafika hapa sasa. Safari hii nadhani kuna mtu ambaye pia amekupa location labda na jinsi ambavyo umeguswa kwa namna yake, mtazamaji na kuangalia sasa hivi, ungemueleza ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata msaada kwa namna moja ama nyingine?
Okay, nilipata hizi habari mtandaoni wiki iliyopita. Baada ya kuona hii taarifa sikupata usingizi. Nikamshirikisha mwenzangu. Baada ya kumshirikisha mwenzangu akaniambia jaribu kufanya kitu kama unavyosaidia wengine, hebu msaidie na huyu mama. Nikamwambia sawa, nikatafuta yule alikuwa ameweka ile habari, nikamuelezea kwamba mimi nataka nikamsaidie huyu mama kwa nitakapojaliwa, kwa sababu ana tabia ya kuongea na followers wangu, wanasaidia walichojaliwa. Baada ya kupata mawasiliano, nikamwambia mimi naomba unipeleke. Yeah. Nikaamua kutafuta na vyombo vya habari ili mama aweze kupata msaada kwa haraka zaidi. Baada ya kufika hapa ndo akanielezea kwamba hata hapa anapoishi sio kwake na nyumba yenyewe ndo hii, wanaishi watu wanne na mume wake ndani. Natia simanzi sana.
Tia huruma kweli kweli, na bila shaka kuna hatua ambazo pia labda katibu umeanza kuzifanya. Kitu gani kinafuata sasa kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtoto kupitia mama huyu? Kitu gani kinafuata hivi sasa?
Jana nilijaribu kuwasiliana kwanza na baadhi ya madaktari, wakaniambia mtoto akipelekwa hospitali tatizo linaweza likasaidika. Kwa hiyo direct tukawa tumepata mawasiliano, tukamwambia mama ajiandae tuje tumchukue tuende naye Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo hapa kinachofuata ni kuondoka na mama, kesho tutaenda hospitalini aende akafanyiwe vipimo tuone ni jinsi gani tunaweza kumsaidia.
Research yako labda ambayo umeifanya sasa, unahisi hili swala linawezekana, si ndio?
Ya kwa kuwa wataalamu wamesema linawezekana, basi na mimi na imani litawezekana. Yeah.
Najua sasa hivi hili swala tu kwa upande wako ama peke yako litakuwa ni uta play part yako kwa namna moja ama nyingine. Ungezungumza labda na Watanzania ambao wanatamani labda kutia hata mkono kidogo, tuhakikisha tunamsaidia mtoto wetu, tumsaidie mama yetu.
Yeah, Watanzania, huyu mama anateseka, mtoto wake anateseka. Mama akiwa anaumwa siku zote, mtoto akiumwa mama hana furaha, na hata mama akiumwa pia mtoto hana furaha. Basi huyu mama ana majonzi na mtoto wake pia ana maumivu. Kwa jinsi nilivyoona kidonda cha huyu mtoto ambapo unatokea mkojo, kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Sikuwaza hivi. Naomba tumsaidie huyu mama. Tujitahidi tutakapoguswa. Huwezi jua huyu mama kesho atakuja kuwa nani.
Mtoto anaweza kuwa nani?
Yes. Mtoto atakuja kuwa nani au atakuja kumsaidia nani hapo baadaye. Kwa hiyo tujitahidi kumsaidia mama na mwanae ili tuweze kurejesha furaha yao tena.
Mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi tunamsaidia kwa namna gani ama tunamsaidia kwa njia gani ili aweze kupata hicho ambacho pia anastahili?
Kwa kuwa mama sasa hivi naenda naye nyumbani kwangu, kwa hiyo kila kitu kitakuwa juu ya kwangu mimi. Kwa hiyo yote atakayetaka kumsaidia kwa njia yoyote awasiliane na mimi kwa namba 0715 60 93 19.
Iye tena?
0715 60 93 19. Sio tu mchango wa hela, hata kama kuna daktari anajua anaweza kumsaidia huyu mtoto, basi mimi niko tayari kumpeleka huyu mtoto. Na yeyote anayeona kama anaweza kumkatia hata bima ya afya, tashukuru zaidi. Huyu mtoto hawezi kuwa hata na kinga. Unajua mtoto akiwa na bima ya afya muda wote akiumwa, hata kama mama hana hela mfukoni, mtoto atasaidika. Yeah.
Sawa. Tupo maeneo haya ya Dumila kama ulivyoona mama yetu ana tatizo, na najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaweza kuwa na imani yako, unaweza kumsaidia kama ulivyosikia katibu wa Mbeya, yeye ametoa namba za simu hapo. Unaweza ukachangia kwa kile ambacho wewe unahisi kwamba anaweza tukamsaidia. Tupo maeneo haya. Asante sana kwa wewe ambaye pia unaendelea kutazama Carrymastory TV. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.